Honorable Monana, nimekuona. Tuwapigie makofi wakikuja. This is an honor. And I wish to extend this chance to Honorable Moses, is my senior, therefore to do the introductions kindly.
Okay. Asante sana Mheshimiwa. Kanisa hamjambo. Bwana asifiwe. Thank you. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Asante sana kwa mahubiri. I'll take the shortest time. Huyu naye anaitwa Anne Wairimu, nominated MCA. Huyu naye anaitwa Wangui, MCA nominated. Jane Monique, specially elected. Thank you. Odhis power. Asante mnamuelewa. Thank you so much. Mheshimiwa Kimani Nduta, Biashara Ward. Asanteni sana. Huyu naye ni Sine Brian Simiyu, Kahawa Wendani. Asante sana. Na huyu naye anaitwa Teacher Alice kutoka Kikuyu. Cute cute. Thank you. Huyu naye anaitwa Miss Millionaire, ametoka huko Kiambaa. Asante sana. She's Washera. Ila ni kama mnawajua wote. Washera kutoka hapa Gatong'ora. Asante sana. Mheshimiwa Munana ametoka wapi? Theta. Wa, asante. Ni kama mimi sijulikani. Asante sana. Mheshimiwa Esther pia ametoka hapa Ruiru. Thank you. Mheshimiwa Sheila Wangui pia ametoka Juja. Thank you so much. Na mimi naitwa MCA Moses Kiarie Munywa, nimechaguliwa place inaitwa Githofokoni from Gatundu North Sub County. God bless you. Thank you.
Thank you. Bwana Moses is my senior, kwa hivyo lazima nipatie hiyo jukumu ya kufanya hiyo kazi. There are two people, Governor, I would miss maybe I request them to say a word kwa sababu hapa nikiangalia vile kuko huko ni border, Governor. Na tukiwa kwa border mambo ni tofauti kiasi. Allow me to appreciate Honorable Kimani. Did you really get introduced? But I'll give, you are introduced. But before I invite Honorable this, allow me also to introduce our CEC, Roads, Honorable Wilfred Mwenda. Tumpigie makofi. Yes, he happens to be one of us, and we usually so happy, Governor, for giving us this gentleman ambaye ametoka hapa Mwihoko. Or this, kuja sema jambo moja kindly.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo Obudho. Mimi ni MCA hapa Kahawa Sukari. Mchungaji, pastor, president wetu yule ambayo mama ambaye anataka kutuongoza kutoka 2027, hawa governor Kimani Wamatangi, Baba Gitau, Baba Junior, Baba Wambui, asante sana kufika hapa Mwihoko na Kahawa Sukari. Tunakupenda sana governor. Mchungaji, tunakupenda sana. Kwanza nataka kushukuru sababu watu wa Sukari walinipea kura nikakuwa MCA. Governor, hapa wakati umefika hapa vile mheshimiwa amesema, hapa uko nusu Kahawa Sukari na uko nusu Kahawa Wendani. Wengi wao Kahawa Sukari, wengi wao wanapiga kura hapa Ndiaini. Na hapo governor nimeshukuru, ECD inaendelea vizuri na umetupatia, tunashukuru sana. Mimi sina mambo mengi gavana, nataka kukuambia ya kwamba wakati tulikuwa tuna campaign, tulicampaign na huyu mheshimiwa wetu wa Mwihoko. Mimi nilikuwa Jubilee na yeye alikuwa chama cha kasi, na watu walikataa UDA, walitupea kura na tunashukuru. Wakati nilifika hapa, watu wa Sukari na Mwihoko waliniomba vitu mbili. Waliniomba maji na wakaniomba hospitali. Na hayo yote tumetumiza wewe na Teacher George. Hospitali iko pale, tumeweka pale kwa boundary ambayo itasaidia, lakini pia najua mheshimiwa atasema iko pia ya Mwihoko pia itakuja pale. Na pia Gavana, mimi nashukuru pamoja na huyu mheshimiwa wetu wa Mwihoko. Huku area hii walikosa maji muda mrefu. Tuliketi chini na tukaandika proposal na ukapitiza na tukapeleka kwa Hard Water. Leo maji inatoka pale Kahawa Sukari, maji kubwa inaingia Mwihoko. Si mnaona pipe inaingia? So hiyo maji itabeba Kahawa Sukari kwa Pasta, Wundanyi Road, Taveta Road, Kiu River Road. Alafu zingine zile zimebaki zote zinakuja hapa Mwihoko. Gavana, mimi niko na maombi tatu peke yake na kuomba niketi chini. Ya kwanza, pia Kahawa Sukari saa hii tumeng'ang'ana ni division ambayo dio atakuja hapa. Gavana, already Kahawa Sukari is a division ambayo watu wa Mwihoko wote watakuja, watu wa part of Githurai na Wendani. Kahawa Sukari itakuwa division already, ni division. To already King'ara amekubali kupeana pesa. Mimi naomba wewe gavana, sababu samba iko kwa mkononi yako, nipatie tu pahali tuweke nyumba ya DO, ndio watu wa Mwihoko na Sukari wakuwe hapa na wapate kazi. Ya pili, tumepata 3.2 million kutoka kwa MP wetu, ambayo hiyo pesa amenipatia. Sijaweka kwa nyumba, nimechimba pahali, so mtu asinifuate, nimeweka pesa kwa nyumba. We have more than 3 million already. Tunataka kuweka ICT hub. Na tume hapa Kahawa Sukari na tumekosa samba gavana. Mimi sasa nikikuja kwako na tutakuja na mchungaji, utupatie pia pahali kidogo. Mimi nasijua lakini sina uwezo sababu sina barua. Unipatie barua ya kwamba tuanze kujenga ICT hub, ndio Gen Z wapate pahali wanaweza ingia hapo. Mimi nataka kushukuru mchungaji. Mchungaji mimi ni MC wake na ako tofauti sana na wachungaji. Mara mingi akikuja anaombanga vitu za kanisa. Anasaomba mambo ya chakula, anasaomba mambo ya masomo na anaomba hata mambo ya basari. So mimi nashukuru, kaa hivyo na tutakusikilia na mheshimiwa ambayo mlichagua wa Mwihoko. Mimi nataka kuongea juu ya huyu kidogo. Huyu mheshimiwa Teacher George aongeangi kama mimi, lakini anatenda kuliko mimi kidogo. Sababu unajua kama uko na pesa, pesa inaweza kutetea. Mimi sina pesa, mdomo inaweza nitetea, lakini yeye ako na akili mingi ambayo yeye anaenda kwa gavana pole pole. Hizi vitu zote, hata maji hata nini, tumefanya na yeye pamoja na MCA wa Wendani. So msione mheshimiwa aongei sana ati afanyi kazi, yeye anatenda kiakili. Lakini mimi napiga kelele saa zingine sababu unajua mimi ni mtoto wa tima, nimezoea kutoka vile nilizaliwa. So gavana anaelewa hiyo. So mwisho gavana, mimi nataka kuomba. Nilikuja hii kanisa, hapa kanisa ndio niliombewa pale. Na tulikuwa watu 11. Mchungaji aliomba, lakini nilikaa pale, nilisimama pale mwisho, nilipiga magoti pale. Lakini wakati alifika kwangu, mkono yake ilikaa kwa kichwa sana. Nafikiria mnakumbuka hiyo. Na bibi akakaa. Sasa wakati nilitoka, hao aspirants wengine walikuwa naona ati yeye sasa ameweka mkono sana kwa akili yangu, kumbe kwa kichwa yangu, kumbe Mungu ilikuwa naingia. Sasa nikakuja hapa kusema asante. Silikuja na nikapata tunachangia hii kanisa. Mimi nilitoa simiti 20 governor, nikaleta hapa ya kusema asante. On top of that, mimi niliahidi watu wa hii kanisa nini? Simuseme, niliahidi nini? Uniform ya watu wa kwaya. Governor, mimi napenda ukweli. Wakati nilikuja hapa nikaomba uniform, kufika kule misara yangu ikakataa kutosa uniform. Sasa wananipigia simu na mimi pale juu Zakayo amesika vitu kula ifiki chini. Sasa niko na shida, wanasema mimi ni muongo. Governor, hiyo usipuuse. Ndio maana wakati mchungaji alikuja akatuongeleza, tukasema ukuje hapa, mimi nilikuwa na jambo moja ya kwamba mimi tafadhali niliongea na hawa watu na mimi nimekosa pesa governor. Tafadhali andika hiyo na useme hapa, sababu hiyo uniform tuliita mpaka fundi, si ndio? Na akapima watu, na mimi nikakosa pesa governor. Ujani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mishahara yangu imekaa saa hii ni mwezi 4 mimi sijapata mshahara.
Nateseka. Navaa mpaka nguo haifanani. Sasa gavana, mimi nakuomba, Wamatangi, mimi nakupenda. Tunakupenda na familia yangu yote. Mimi nitakupigania. Fundi alisema hiyo pesa ni 120,000. Na mimi mshahara yangu ikikatwa inabaki 40,000 na sasa na familia. Mimi lipa nusu 70, mimi nitafute 70. Na ukifanya hiyo, ukinifanyia hiyo, Mungu atakubariki na itabariki familia yangu. Mimi sina mengi, mimi nimesema asanteni sana watu wa Sukari, na msikilie gavana. Gavana amefanya vitu mingi kwa Sukari, nikisema hapa au MCS watamuua jioni. Asanteni sana na Mungu awabariki gavana.
Yes, anaitwa Kennedy. Nataka nialike my brother Honorable Kimani Waduta ambaye ametupatia jina ya Ruiru Sub County. Karibu. Say a word.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Mchungaji, Your Excellency the Governor, the entire clergy, MCAs na waumini wote. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza nataka nishukuru ambaye ametupatia neno kwa sababu ametuelezea kwamba Mungu ako na ramani yetu sisi wote, anatujenga na vile vile pia sisi tuko na sehemu ya kushiriki katika kujijenga. Kwa hivyo ni nafasi ya kila mmoja ajue na angalie jinsi atakavyojijenga pia. Tunapo pia muangalia Mungu akitujenga. Vile vile governor.